Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wako kwenye maisha yangu. Ninamshukuru pia Mungu kwenye neema ambayo ametupa sisi kama watoto wake. Na majira haya nataka nikazungumze. Hii ni kipindi cha saa ya neno lilofunuka. Majira haya tutakwenda kuangalia andiko moja alafu nitalifafanua. Nitakwenda kuangalia andiko moja alafu tutalifafanua. Saa ya neno lililofunuka maanake tunayafunua maandiko pindi tunapokuwa tunasoma, pindi tunapokuwa tunaelewa. So leo nataka nikafunue andiko moja alafu wakati unasoma uelewe kitu na umjue Mungu kwenye maisha yako, umjue Mungu kwenye kila aina ya jambo ambalo unapitia. Na nitazungumza kitu ambacho kinaitwa saa ya neno lilofunuka. Kitabu cha Yohana ile sura ya 17 na mstari wa 22 mpaka wa 23. Yohana 22. Hili ni saa ya neno lilofunuka majira ya saa 7 hii, na kupa mwongozo wa andiko ambalo neno lililofunukia hapo. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba nitakapokwenda kulifafanua hili neno, Bwana ukaseme na mtu mmoja ambaye anasoma kila siku ile andiko lakini hajui maana yake, haelewi, na hata kama anasoma halikufunuka kama la kwangu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Yohana 17:22. Yohana 17:22. Yohana 17:22. Mungu akubariki sana wewe ambaye unafuatilia kila siku na kukaa kwenye uwepo. Mungu akubariki wewe ambaye kila siku ambaye unafuatilia na kuendelea kuwepo kwenye hili group. Mungu akubariki sana. Yohana 17:22 maandiko anasema, nami utukufu ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Yesu anamwambia baba yake wa mbinguni, lakini pia mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukiwapenda wao kama ulivyonipenda mimi. So I'm going to explain this kitu. Nataka nikifunue ili andiko sasa. Nataka niende kulifafanua na kulifunua. Anaposema hivi, nami utukufu ulionipa nimewapa wao, maanake kile ambacho umeniagiza nimekileta kwao, ili wawe, alafu anaposema ili wawe pamoja kama sisi tulivyo umoja, maanake iko hivi, uwakilishi au utendaji kazi wa Mungu unawakilishwa kwa ngazi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Narudia tena, uwakilishi na utendaji kazi wa Mungu unawakilishwa na ngazi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. So anaposema nami, anasema hivi ili wawe na umoja kama sisi tulivyo wa umoja. Maanake tunarudi sasa kwenye kitabu cha Mwanzo pale ile sura ya kwanza na mstari wa 26, anasema hivi, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Tufanye mtu kwa mfano wetu. Iko hivi, anasema kabisa hapa Mwanzo 1:26, Mwanzo 1:26 anasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Hakusema nifanye mtu kwa mfano wangu, kwa mfano wetu. Kwa mfano nini? Wetu. Manake the way alivyokuwa anazungumza ndio inakuja andiko hili sasa, Yohana ile sura ya 22, Yohana 17:22 anasema hivi, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Manake ile umoja, manake anawakilisha utendaji kazi na utendaji kazi wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ndio alichokuwa anakizungumza mahali hapa. Alafu anaendelea mbele anasema hivi, mimi ndani yao nawe ndani yangu. Manake tukimpata Yesu tumempata Mungu.
Tukimpata Yesu tumempata Mungu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana 1 ile sura ya 17, Yohana 1 12, Yohana 1:12, Yohana 1:12 anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale walioliamini jina lake. Jina la nani hilo? Ni jina la Kristo. Ni jina la nini? La Kristo. Maanake tumeliamini Kristo tukafanyika kuwa wana wa Mungu. Ndo anasema hivi, anasema hivi, mimi ndani yao nawe ndani yangu. Maanake tumemwamini Kristo amekuja ndani yetu, na tukimwamini Kristo amekuja ndani yetu, maanake tukimpata Kristo tumempata Baba. Ikramanto pokore valakatia akramanto bakusha. Alafu anasema hivi ili wawe wamekamilika katika umoja. Maanake ukimpata Kristo, ili wao wamekamilika katika umoja. Ukimpata Kristo maanake utakuwa na Mungu Baba, utakuwa na Mungu Mwana ambaye ni Kristo, afu utakuwa na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utakapokuwa umempata Kristo maanake utakuwa umekamilika katika umoja wao wa kiungu, umoja wa kiungu ambao unawakilishwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu na Roho Mtakatifu. I wish somebody can get my point. Karabatosa. I wish somebody can get my point. So ninapolifunua neno mchana wa leo, ninapolielezea neno mchana wa leo, ninapokufungulia neno mchana wa leo, maanake kuna sometime, kuna vitu ambavyo inabidi uvidake, inabidi uvielewe kwenye mafunuo na yanayoishi. Ninaagiza hayo mafunuo kwenye ulimwengu wa roho ambayo yamezuiwa katika jina la Yesu. I wish somebody can get my point. Maombi yangu juu mchana wa leo, Mungu alifunue neno kama alivyolifunua kwangu mimi mtumishi wake in the mighty name of Jesus wa Nazareth. Alafu anasema hivi, oh my God.